Safi kabisa bwana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa la Kenya. As long as William Samoei Ruto ndiye yuko mamlakani, chochote huenda kikaweza kutokea. Yaani katika serikali ambayo iliweza kupita tulikuwa tunaona mambo yanaenda nywee. Umeweza kuona mtazamaji wangu, lakini William Samoei Ruto ameweza kuingia mamlakani, ameanza kufanya kinyume na matarajio, hata ameanza kufanya kinyume na matarajio yake Mwenyezi Mungu, na huwa anasema kwamba yeye ni Mkristo. Katika habari ambazo zimeweza kutufikia kwenye kituo chetu nambari 1 cha habari cha Kenyan Media ni kwamba serikali imeweza kufunga tunasemaje, orphanages. Wameweza kufunga children's home and orphanages Kenya nzima. Unanisikia mtazamaji wangu? Yaani wameweza kufunga zile kambi ambazo unakuta watoto wanalelewa. Kuna wale watoto ambapo unakuta wengine waliweza kuokotwa kwenye streets, wengine hawana makwao, wengine wazazi wake wakaweza kufariki ama wazazi wao wakaweza kufariki wote, so wakaweza kuchukuliwa children home ama orphanage home ili kuweza kutunzwa. Na unaelewa kule katika orphanage ama children's home, mtazamaji wangu, si eti kwamba ni serikali inapeana chakula, la, unakuta kwamba watoto wale wanaishi kule kwa misaada. Unakuta kwamba kuna kikundi kama mimi ni kikundi cha Chelsea, kuna kipindi ambapo tuliweza kutembelea children's home tukaweza kupeleka chakula kule. Yaani hiyo ni njia moja wale watoto ambao wanaishi kule upande wa children home wanaishi, sio eti kwamba wanategemea serikali iweze kuwapea misaada. Sasa William Samoei Ruto ameweza kusema kwamba hapana, hii children home ama orphanage home haipaswi kuwepo kule, ivunjiliwe mbali, watoto wale waweze kurudishwa kwa wazazi wao, watoto wale waweze kurudishwa kwa ukoo. Sasa nashangaa mtazamaji wangu, upate mtoto kwamba ni wale akina mama unakuta kwamba wanajifungua wanatupa watoto kwa mitaro, wanajifungua wanatupa mtoto kwa sewage kwa mfano, ama kwa bahati mzuri watoto wale wakaweza kuokolewa, mtazamaji wangu, na wasamaria wema wakaweza kuwachukua children home kuweza kutunzwa. What about yule mtoto hajui kwao? Alafu sasa hivi unasikia serikali imeweza kusema kwamba waweze kuvunjilia mbali children home pamoja na orphanage home na watoto wale waweze kurudishwa kwa ukoo. What about yule mtoto ambaye aliweza kuokotwa kutoka kwa street? Akona nyumbani kwake kweli? Akona ukoo mahala ambapo ataweza kuchukuliwa? Ndio maana tunasema serikali hii, as long as William Samoei Ruto yuko mamlakani, chochote huenda kikatokea. Sikiliza, government announces closure of all children's home and orphanages in Kenya. Hapa sasa nao ni kana kwamba wameanza kufanya kazi kinyume na matarajio yake Mwenyezi Mungu. Kusema ukweli, William Samoei Ruto anafanya vitu contrary na matarajio. Kipindi ambapo alikuwa kabla hajaweza kuapishwa, aliweza kusema kwamba nikiweka Biblia chini tu hivi mambo yataanza kutiki nchini, mambo yataanza kunyooka. Lakini hatujawahi iona mambo ya kitiki, hatujaiona mambo ya kinyooka. Ni kana kwamba hajaweza kuweka ile Biblia chini ama vipi? Ni kana kwamba hajaweza kuweka ile Biblia chini. Nadhani kwamba sio vibaya kuzungumza hilo. William Samoei Ruto yeye ni beneficiary wa children's home ama orphanages home. Kuna mtoto, kuna binti ambaye yuko naye mmoja ambaye aliweza kuenda akamchukua kutoka kwa children home, akaweza kumwandikisha, akaweza kufuata protocol ambazo zinafuatwa na kuweza kumchukua kama wake. Yule binti ambaye anaitwa Nadia Cherono Ruto ni binti ambaye aliweza kutoa children's home. Kama Ruto yeye ni beneficiary, aliweza kufaidika kutoka kule, akaweza kupata binti mzuri kutoka kule, mbona aweze kuvunjilia mbali children's home? Sio kubaya mtazamaji wangu, mbona aweze kuvunjilia mbali? Unajua kule children's home inaweza ikawa kwamba kuna wale wazazi ambao Mwenyezi Mungu hajaweza kuwabariki na watoto, unakuta kwamba miaka imeweza kusonga, so wanaamua kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaweza kutubariki watoto na watoto, tunataka tuweze kuwa na mtu ambaye anatusaidia hapa nyumbani, angalau waweze kutuita dadii, mami. Sasa unakuta kwamba wazazi wale wameweza kuamua kuenda kufuata protocol, kuweza kufuata procedure ambayo inafuatwa, inatakikana na serikali, wanajiandikishia, wana adopt watoto kutoka kwa children's home.
Unaniona? Wanaenda wanaandikishiwa, wanafuata kila kitu. Sasa wanachukua yule mtoto ambaye wanapendelea aweze kuwa wao. Sasa maybe mzazi alikuwa anataka mtoto, ataenda wapi kama children's home zimeweza kufungwa? Sikiliza mtazamaji wangu. The Ministry of Labor and Social Protection has announced plans to close all children's home in the country. The announcement was made by Social Protection Cabinet Secretary Florence Bore when she met staff and children at the Wildlife Society of Kenya temporary place of safety on Saturday. The CS announced that this was part of the deinstitutionalization of children program being implemented by the government. Umeweza kusikia? Unajua kuna mawaziri fulani ambao tunasema kwamba wameweza kupewa kazi ambao hawajui. Nadhani kwamba hata Ruto peke yake ametangaza kuelekea kwa Wakenya kwamba hako na mawaziri ambao hata akiwauliza wizara yao inasimamia nini hawawezi wakamueleza. Huyu ambaye ni waziri wa mambo ya masuala na kazi ya leba pamoja na social wacha nizungumze vitu ambavyo najua. Social protection ambaye ni Bi Florence Bore ameweza kusema kwamba serikali imeweza kuchukua jukumu hili na kuweza kufunga children homes and orphanage in Kenya. Unajua, acha nikwambie, kipindi ambapo hatua inaafikiwa na unaona serikali imeweza kutangaza, ni kwamba sasa unakuta kwamba yule waziri ambaye anasimamia tawi hilo ameenda amezungumza na William Samoei Ruto, wameelewana. Nakumbuka kwamba huyu mama, mimi naona kana kwamba hii kazi yake ambayo aliweza kupewa imeweza kumshinda. How can she advise the president atupilie mbali kitu ambacho kinaitwa children's home and orphanage? Wale watoto ambao watakuwa wanaokotwa, mtazamaji wangu, wale watoto ambao wazazi wao wameweza kufariki wote na hawana jamii ambayo itaweza kuwatunza, watapelekwa wapi kama sio children's home? Tusemezane tu kweli. Waziri kama huyu ambaye alikuwa ni women rep wa Kericho County kama sijaweza kukosea, lakini uchaguzi wa mwaka 2000 akaweza kushindwa sijui na nani yule, alikuwa anaitwa Chebaibai ama nani? Unajua mimi ni mtu wa kufuatilia siasa za Kenya. Alikuwa anaitwa Chebaibai. Kama kuna mkale hapa hivi kutoka Kericho County anaweza akatuambia. Baada ya kushindwa William Samoei Ruto kutokana na kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya shares, akaweza kumtunuku wizara ya leba. Na ndio huyo ameweza kuadvise president kwamba waweze kutupilia mbali kitu ambacho kinaitwa Children's Home and Orphanage. Unanielewa mtazamaji wangu? In November 2022, the government announced that it could phase out children's home and orphanage with the goal of having children back in the families and under community-based care. Unanielewa? Kwa hivyo mchakato huu haujaanzishwa leo. Mchakato huu ulianzishwa Novemba 2022. Miezi miwili peke yake baada ya wao kuweza kuingia mamlakani, pap, wakaanza kuleta mambo yao tofauti ambayo wanataka yaweze kufanyiwa kazi. Unanielewa? So waliweza kuingia Septemba, Oktoba ikapita, Novemba wakaanza kutekeleza hayo. Wakasema kwamba wako na mpango wa kuweza kutupilia orphanages mbali. Ndio hii tunaona Oktoba 2023 wameweza kutangaza kwamba sasa wameweza kutupilia mbali orphanages zote. What about, unajua mtazamaji wangu, si vibaya, tunazungumzia hizi timu za Chelsea, Man United, Arsenal na timu gani ile kubwa, Man City. Unakuta kwamba mashabiki wao wako na ile kitu ambacho inaitwa welfare ama nini. Unakuta kwamba at the end of the year, kama unakuta kwamba ni December kabla ya 25th kuweza kufika Christmas, unakuta kwamba hizi groups wako na kikundi mbalimbali, cha kuweza kuhakikisha kwamba wanatembelea watoto. Unanielewa mtazamaji wangu? Unakuta kama ni Chelsea wameweza kutembelea Kisii, kama ni Man United wameweza kutembelea upande wa Meru ama Kiambu, kuweza kutembelea wale watoto na kuweza kuwapea zawadi, wanawachukulia chakula. Unakuta kwamba wengine wameweza kujitolea kuweza kununua unga wa kupika, wengine wanaenda wanapika chapati, wanagawia wale watoto. Alafu mimi mwenyewe hizo picha zenye unaona hapo hivyo, hichi ni kikundi cha Chelsea. Mimi mwenyewe tuliweza kutembelea kikundi fulani na marafiki zangu kutoka mahala ambapo tunaishi, tukaweza kutembelea kikundi fulani upande wa Kisii.
Tukaweza kutembea kule, tukaweza kuimba na wale watoto vizuri. Unajua kwamba unakuta kwamba wale watoto saa zingine wako na stress, wako na mawazo, wengine hawajui wazazi wao wako, lakini tukaweza kuimba pamoja, tukaweza kuwanunulia vitabu, vyakula hapa na pale, angalau tukaweza kuita ni siku ambayo tuliweza kutembelea wale watoto. Sasa hizi teams zitakuwa zinatembelea kina nani? Kama serikali imeweza kuamua kwamba sasa wache itupilie mbali orphanages pamoja na children's home. Na unasikia mchakato huu ulianza back in the year 2022. The government has announced that this will be done over a 10-year period under the care. Umeweza kusikia? Wameweza kusema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba as long as wako mamlakani kwa miaka 10 ijayo, wanataka kuhakikisha kwamba wameweza kutupilia mbali children's home pamoja na orphanages. Nimeweza kukueleza, wacha nikupee historia kidogo. William Samoei Ruto nimeweza kukwambia yeye ni beneficiary wa Children Home. Aliweza kutembelea upande wa Machakos. Kuna kipindi fulani alikuwa ni deputy president the year 2015 there. Akaweza kutembelea kule. Kuna huyu Nadia Cherono ambaye ni mtoto wake adopted daughter. Akaweza kuelezewa historia yake jinsi ambavyo mzazi wake aliweza kujifungua, akaweza kutupa yule mtoto, akaweza kumzika. Alafu akamwachia tu mahala pa kupumua. Walisha ng'ombe ambao walikuwa wanapita wakachukua yule mtoto wakaweza kumchukua kwa children's home. Kama sio children's home, si yule binti angefariki, mtazamaji wangu? Hatungekuwa na binti mrembo kama huyu Nadia Cherono sasa hivi. Kama sio children home, hatungekuwa na binti mrembo kama huyu Nadia Cherono sasa hivi. Baada ya Bwana William Samoei Ruto kuweza kuelezewa ile historia, akaweza kuchukua yule mtoto, akaweza kumuchukua kama wake. Na kuna wengine ambao utaweza kuta na wao wameweza kubenefit kutoka kwa children's home. Maybe wengine hawazai watoto, wameweza kuwachukua kutoka kule, wameweza kuandikisha, wameweza kukua kama wao, na wao wanajivunia kwamba tuko na watoto. Sasa kipindi ambapo wanasema kwamba wanataka kuvunjilia hili, waweze kuwachukua back to the society, eti kwamba waweze kuwachukua kuelekea kwa familia zao, waweze kuwachukua kwa community, sijui ni president what. Wacha niulize, nimekuelezea maybe kama wao watoto waliweza kuokotwa, sasa wanajua wataelekezwa wapi kwa familia zao wapi? Maybe mtoto ni Mjaluo, sijaweza kuzungumza vibaya. Maybe mtoto ni Mkale, maybe mtoto ni Mkisii, mama yake ni Mkisii, Mkale, Mjaluo, aliweza kuokotwa Nairobi. Sasa atachukuliwa wapi kipindi ambapo wanasema kwamba wanataka kuwachukua back to the society? Surely watawachukua wapi? Sio kwa ubaya, watawachukua wapi? Mtoto anajua yeye ni Mkale, mtoto anajua yeye ni Mjaluo, mtoto atazajua yeye ni Mkisii, mtoto atazajua yeye ni Mkamba, na aliweza kuokotwa jijini Nairobi. Unajua vitu zingine hii serikali inafanya, wanafaa kufanya vitu ambavyo vinaendana na maadili ya Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, kitu hichi kimeweza kukasirisha Wakenya tena zaidi. Kitu hichi kimeweza kukasirisha Wakenya tena zaidi, wakaweza kusema kwamba huenda William Samoei Ruto kwamba yupo na mawaziri ambao wanamuadvise vibaya pamoja na advisors. Unanielewa mtazamaji wangu? Yupo na mawaziri pamoja na advisors wenye wanamuadvise vibaya. Mkenya kama huyu Triza Kamau akaweza kusema, are they not paying taxes? That could be the reason why they want them to close. Sasa wanataka kwani watoto wadogo wanaweza wakalipa ushuru, haki ya Mungu? Maybe hayo ni maoni yake mtazamaji wangu ambaye ameweza kusema kwamba kama walipi ushuru, maybe hiyo ndio sababu imeweza kufanya wameweza kufunga. Regina Mua akaweza kusema kwamba Kenya Kwanza mtatuonyesha maneno, it's your time guys. Akaweza kuambia it's your time, nao mnaweza mkafanya kila ambacho mnafanya hapa nchini, kila ambacho mnaona kwamba kina wafurahisha. Expect anything as long as you live in Kenya. Nothing is impossible with our government. Akaweza kusema kwamba tarajia chochote. Kenya is beautiful with William Samoei Ruto working against wishes of God, and ndio Bible haijawekwa chini bado. Na ni ukweli, hii Biblia kweli ameweza kuiweka chini. Kama angekuwa ameweka ile Biblia chini na aliweza kuinua jina la Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu juu kwamba na hapa nitaweza kufanya kazi ambayo inahitajika. Kama angekuwa ameweka ile Biblia chini, angekuwa anafanya mambo kama haya, kuweza kufunga orphanages, mtazamaji wangu, children's home. Sasa watoto watachukuliwa wapi?
Watachukuliwa wapi? Toa mchango wako wa maoni mtazamaji wangu, umeweza kupokeaje hili swala? Unaona William Samoei Ruto na utawala wake wameweza kuchukua hatua mzuri ya kuweza kufunga hizi children orphanages pamoja na children's home, na kuweza kusema kwamba sasa watoto waweze kurudishwa makwao, wengine waweze kurudishwa kwa relatives, wengine waweze kurudishwa kwa community based, sijui ni under care what. Sema nasi kama unaona ni hatua mzuri tuambie, kama unaona ni hatua mbaya tuambie pia. Unaruhusiwa kuweza kutoa mchango wako wa maoni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mimi sijaweza kufurahishwa na hatua hii. Narejea na mengi zaidi.